Mbunge wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma Felix Kavejuru amewaasa wananchi wa jimbo la Buhigwe kuchangamkia fursa ya kilimo cha zao la chikichi, kwani zao hilo ni la kipekee ukilinganisha na mazao mengine. Hayo ameyasema alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Bukuba, ambapo amesema kuwa zao la mchikichi ni zao ambalo linatakiwa mtoto alisishwe, kwani linaongeza kipato, hivyo lina manufaa makubwa.
Ukienda kuchakata mafuta unaweza ukapata bidhaa zaidi ya 200. Sisi tumezoea mafuta yanatoka kwenye ganda hilo la juu, yanaitwa mawese, lakini yakienda kwenye hatua nyingine ya pili ambayo ni ya kuondoa rangi na kuondoa ladha, inaitwa decoloration and deodorization. Tunapata mafuta ya safi au ya korie, sawa sawa. Hapo hapo tutapata na bidhaa zingine ya yale mafuta ya pili. Mafuta yale ya mawese tunayoyakamua yapo ya aina mbili. Ipo tabaka la juu ni mafuta yasiyoganda, ipo tabaka la chini ambalo huwa mnaona mnaita mnyemwe, ni mafuta yanayoganda. Kutoka kwenye yale mnyemwe tunatengeneza Blue Band, Tan Bond, margarine, lakini na vipodozi. Hiyo ni nini? Ni chikichi. Tulime chikichi. Hapo ni juu tu, lakini zile nyuzi zake ambazo tunazikamua zikiwa pale pembeni, ukiziweka pale, kwanza zinaweza zikatoa nishati ya umeme. Lakini kwa wenzetu kule Indonesia na Malaysia ambao walipata mbegu ya michikichi kutoka Kigoma, wanatengeneza na samani za nyumbani, lakini wanatengeneza na mbolea ya tani ambayo ni mboji. Buhigwe oye! Ukitoka hapo unaenda kwenye ganda gumu. Ukifika kwenye ganda gumu, ukilikoboa mle ndani unapata nini? Mse. Ile ganda gumu lenyewe tu ukilichakata likasagwa, moja wanaita ni source of energy, linaweza ukatumia kama mkaa, lakini vile vile linaweza likajenerate umeme, lakini vile vile unatengeneza madawa, ni pamoja na madawa yale yanayokomaza mifupa ya wanyama. Ukifikia kwenye mse, mle mse acha kabisa. Kwanza mule kuna mafuta ya aina mbili. Kwa hiyo kutoka kwenye chikichi tuna mafuta ya juu ambayo tunaweza kupata kulie na mawese na safi na chakula, lakini ukiingia kwenye mse tena unapata mafuta. Hayo mafuta sasa hivi tunayatumia Kigoma kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Uongo kweli? Lakini kwenye hiyo hiyo mise, ukisha ule unga unaobakia ndio chakula cha kwanza chenye virutubisho vingi kwa wanyama. Is the best animal feed on the earth. Hakuna kitu kingine ambacho kina virutubisho kama hiyo mise. Kwa hiyo hiyo mise ndiyo tunatengeneza mashudu na ndiyo chakula bora kwa wanyama. Kwa hiyo ile gazi, kale ka gazi ambako na kale ka chikichi, unapoliona ile chikichi, ile ni zawadi alitupa Mungu Kigoma. Ni sawa na juu umepewa dhahabu, halafu ndani kuna almasi.
Mapema katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Buhigwe Salum Haji amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kuhakikisha wanafuatia ipasavyo miradi inayotekelezwa wilayani Buhigwe kuwa inajenga kwa kiwango kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza.
Kwa sisi ambao ni wananchi wake tuendelee kusapoti kazi ambazo anazifanya. Lakini na wale watendaji ambao mnashughulikia miradi, hakikisheni miradi hiyo mnailinda na inatimia kwa vitendo. CCM oyee!
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.